Kwa hiyo yatima katika sharia ya Kiislamu ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yutma ba'da alhulum, hakuna uyatima baada ya kubalighi. Kubalighi nafikiri sote tunaelewa. Msichana akishabalighi, jamanini, hii taarifa ni muhimu sana. Haifai kumtizama asiyekuwa yatima kupitia mali ya mayatima. Lazima sisi wenye kusimamia mayatima tuwe na data za kujua yatima ni upi na asokuwa yatima ni upi, kwa sababu ule ule yatima tulimwangalia alipokuwa hana uwezo, sasa ameshabalighi, amekuwa si yatima, lakini ana tatizo la kuwa bado hana. Hatuwezi kumwambia mtoto yatima, tumekusomesha wewe mpaka umefika sekondari. Akifika sekondari ndo amebalighi, mwambie haya sasa shauri yako, kauze mabuyu, kauze kuni, kauze sijui nini, kaokote machupa ujisome. La, tutakuwa tumemvunja miguu. Lakini na hatuwezi kumwendeleza kumsomesha kama yatima, kwa sababu sasa si yatima tena. So tufanyeje? Tunapokuwa tuna kategori yatima plus asokuwa na uwezo, kwa sababu yatima ni yatima, ana haki ya kupewa chochote cha mayatima. Wakati tunapofanya mchango, hata mtoto wa tajiri gani babake alifariki, maadamu ako chini ya age ya kubalighi, anastahiki kupewa kama, kwa sababu yatima hasaidiwi kama ni maskini au si maskini, anasaidiwa kwa kuwa yeye vile kakosa kitu cha thamani katika maisha yake, naye ni kumkosa mzazi. Kule kukosa mzazi tu ishamfanya yeye yule afaa kuitwa nani? Yatima.